SALEH Saif d'or, nikikuhudhurisha mbele yenu mada nyeti kabisa, kwa sababu watu wengi wametuuliza sana maswali: shekhe, umebadilisha msimamo, unakuwa katika watu wa sunna, unadai sunna sana, unakataa bid'a sana, ni kwa nini umebadilika hivi? Mbele tulikuwa tukuoni katika hali kama na hiyo. Ndio maana naleta mada hii na kufunza wewe Muislamu ya kwamba naam, je, inajuzu mtu kubadilisha msimamo akaenda katika msimamo uliokuwa wa sawa na akatoka katika msimamo mbaya ambao ni msimamo usiofaa? Anatoka kwenye shirki anaenda kwenye tauhidi, anatoka kwenye bid'a anakwenda kwenye sunna, anatoka kwenye ukafiri anakwenda kwenye Uislamu. Je, inajuzu kufanya hili jambo? Ndio mada yetu ya leo insha Allahu taala, na hii mada tutaifungua kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya kwanza kabisa katika Qur'ani. Allah anasema ya kwamba ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, ewe Mola wetu tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, wala sio njia ya wale uliowakasirikia na waliopotea. Kwa hiyo haya ndio maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, kutuambia kwamba kila siku Muislamu kwenye sala yake lazima amuombe Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia iliyonyooka. Ndio ideal ya kuumbwa kwetu sisi wanadamu, tutafute njia iliyonyooka. Kivipi hasa mimi nikiona kwamba njia fulani ndio imenyooka nisiifate? Lazima niifate hiyo njia, medamu ni njia ambayo iliyonyoka, sio njia ya wale ambao waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu wala waliopotea. Kwa hiyo ndugu Muislamu, Suratul Fatiha hii aya ya ihdina siratal mustaqim inamtaka kila Muislamu anaposali ajiombee Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia iliyonyooka. Na ndio maana katika Suratul Baqara pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao husema bali tutafuata tulio wakuta nayo baba zetu. Hata kama baba zenu walikuwa hawajui wanachokifanya wala hawakuwa katika wale wenye kuongoka, mtawafata tu hivyo hivyo. Aya hii inatuonesha pia ya kwamba Mwenyezi Mungu anatuelekeza ya kwamba tusifate mambo kwa sababu tu ya kusema eti wazazi wetu walikuwa au kundi yetu fulani ambayo nilikuwa nikishiriki ndani yamo ilikuwa ikifanya jambo fulani, eti ndo kwamba utasababisha usiifate haki ambayo Mwenyezi Mungu kaiteremsha katika kitabu chake. Bali Mwenyezi Mungu anataka uache hiyo tabia mbaya ambayo sio uongofu wa Mwenyezi Mungu. Hata kama baba yako atakuwa ndiye mwanzilishi wa jambo hilo, hata kama ndugu yako fulani ndo atakuwa mwanzilishi wa jambo hilo, hata kama umma wenu, kominote, kabila yenu na mambo yenu fulani, mtakuwa ndo mnazoea, ndo mazoea yenu kuifata upotevu kama na huo, basi elewa ya kwamba lazima uiache jambo kama na hilo, ufate uongofu wa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wanakwambia hata kama wazazi wenu walikuwa katika maovu, hawajua wanachokifanya, ndio mtawafata? Haiwezekani, hauwezi kuwafata na ile hali wao katika upotevu, la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Kama ulikuwa katika bid'a, lazima uiache. Naam, ndio maana unakuta leo mtu akikuwa katika kominote ya watu fulani, kisha akaona kwamba hiyo wanachokifanya, bid'a wanazozifanya, maulidi, sijui mahitma, sijui manini na nini, wanafanya bidaati nyingi mbaya mbaya ambazo pengine za muweka mbali na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mtu hayuko tayari kuiacha. Anaijistifia, anasema tuliwakuta wazee wetu, mababu na mababu wanayafanya. Na ndo kazi ya watu wa bid'a, kila siku huwa wanasema eti wazee wetu ndo walikuwa wanayafanya haya, kwa nini unayaacha, unawasaliti wazee wetu? Bali kwa hiyo wewe utawapatia aya hii ya Suratul Baqara, ambayo katika Suratul Baqara aya yake ya 170 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakanya watu kuyafata haya. Lazima tuifate siratul mustaqim, ambayo ni njia iliyonyooka. Naam, tuyache haya.
Twende, Mwenyezi Mungu anatuambia tufate mila ya Nabii Ibrahim. Kul sadaqa Allah fattabi' millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Ibrahim, sema amesema kweli Mwenyezi Mungu, uifate mila ya Nabii Ibrahim ambaye Ibrahimu huyu hakuwa katika washirikina, alikuwa ni Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tutizame mila yake ilikuwaje kwenye hii mambo kuhusu hii mada yetu ya leo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ni tuko katika Suratul An'ami aya yake ya 75 ya kwamba wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Ibrahim alayhi salam, Allah anasema ndo hivyo hivyo tulimuonesha mamlaka ya mbingu na ardhi ili awe katika watu wenye yakini na imani katika roho yake iliyokuwa kubwa sana. Juu Ibrahimu huyu alipoona manyota zinatoka mbinguni, alikuwa akikaa usiku Nabii Ibrahimu nje anatizama juu kwenye mbingu, iko anamtafuta Mungu wake ni nani, anataka amjue Mola wake, anataka upate uongofu Ibrahimu alayhi salam. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani ya kwamba alipokaa nje, falamma janna alayhi al-layl ra'a kaukaba, akaona manyota kule juu, qala hadha rabbi, akasema huu ndo Mungu wangu, hii manyota ndio Mungu wangu. Falamma afala, zilipopotea zile nyota, qala la uhibbu al-afilin, akasema mimi sipendaki Mungu wa kupotea potea, make huyu haiko Mungu wangu. Alipima akili yake kwenye dalili, anapima anaona eske huyu ndo Mungu kweli au vipi? Akaona kwamba huyu sio Mungu astahili kuabudiwa huyu. Falamma raa alqamara bazigha, alipoona sa mwezi inaangaa inaangaa mpevu kabisa, akaona inapendeza, qala hadha rabbi, akasema huu sasa ndo Mungu wangu. Tizama kugeuka geuka katika itikadi, alivyogeuka geuka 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 Nabii Ibrahim. Kwa hiyo alipoona sasa hiyo mwezi, Allah anasema katika Qur'ani ya falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi ddallin. Sikiliza haya maneno kabisa kwa faida. Ikiwa alipoona ile mwezi nayo inapotea, akasikia uchungu kwa sababu iko anatafuta uhaki aujue, akasema kama kweli Mungu wangu hata niongoza kweli katika uhaki, nitapotea. Nimesha shanje misimamo sana, tanto nianze kuabudu kaukaba mnyota, tanto nianza kuabudu mwezi, mwezi ndio napotea. Mwenyezi Mungu sasa inaomba sasa Mungu wangu aniongoze sasa. Ndio aya inasema sasa hivi, falamma raa shamsa bazigha, alipoona sa jua inatoka sa asubuhi inaenea jua inatoka, akasema qala hadha rabbi hadha akbar, akasema huu sasa ndo Mungu wangu, huu ndo akabambi sana, maana Mungu anajionesha sasa. Lakini mcha ajabu, falamma afalat qala ya qaumi inni bari'um mimma tushirikun. Ilipopotea hii jua nayo, baada ya yeye kuitumainia kwamba ndo kubwa zaidi ya hizi zile zote ya wale wa Mungu waliotangulia. Tizama, Ibrahim alikuwa anapima akili yake, anaiteste aone mkubwa ni nani ili aweze kumwabudu. Na ndo gisi watu wanavyokuaga, na sio wote tulikuwa katika mambo ya bid'a, kila siku tunatafuta wapi tutapata usalama, wapi tutapata uhaki, wapi tutapata sirata mustaqima. Tumeikosa ndugu zangu Islam. Sasa ndo kama Ibrahim alipoona pia jua pia ambayo alitumainia nayo inapotea, akasema nini? Inni bari'un mimma tushirikun, mimi niko mbali kutokana na shirki zote ambazo watu wanaweza wakaifanya katika watu wangu. Maana akajitenga sana mambo yote, na ndio inastahiki mtu unapoona uhaki, unapoona haupati uhaki kunako vyote venye uko unaenda hako, basi lazima useme hivi, urudi kwa Mola wako, urudi katika kitabu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ndo maneno ya Mwenyezi Mungu anaonyesha kisi Ibrahimu alikuwa na change change misimamo, kila siku iko na msimamo huyu, kila siku iko na msimamo huyu, lakini lengo kubwa alikuwa anatafuta elimu, ajue ni nani Mola wake. Lakini alipomjua alifanyaje? Aliendelea kubakia kwenye maulidi?
Aliendelea kubakia kwenye mambo ya bid'a? Hapana, alibadilisha akasema, hata watu watanisema, watanicheka, nilikuwa kwa masanamu nikaenda kuhaya na haya, sasa leo nakuja narudia kwa Mwenyezi Mungu, basi wacheke tu, lakini mimi cha muhimu narudi katika haki. Ndugu Muislam, sikiliza sasa haya maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi imesahihishwa na Sheikh Al-Albani katika kitabu chake Silsilatu Sahiha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema man nasara batilan, atakayenusuru batil, wa huwa ya'lamuhu, na anaijua kama ni batil, fala yazalu fi sukhti llahi hatta yada' ma qala, mpaka aache yale aliyosema, aache yale aliyokuwa akiyafanya katika yale ya mambo ya batil. Sio tu kusema eti naogopa watu watanisema vibaya, naogopa sijue hivi na hivi na hivi na hivi. Hayo yote wewe usiyaogope. Kwa sababu gani? Allah anatuhusia kwamba wasbir ala ma yaquluna wahjuruhum hajran jamila, wewe kuwa tu na subra kutokana na yote watakutukana, watakwambia hauna msimamo, hauna hivi na hivi, uko mtu wa hivi na hivi wa ovyo, sijui ulikuwa hivi na hivi. Yale yote wewe subiri, uwe na subra, wahjuruhum hajran jamila. Lakini cha muhimu Allah anasema uwahame muhamo uliokuwa mzuri, sio na wahama unaweza kuwakosea adabu na watukana. Hapana, wahame tu katika mambo iliyokuwa ya haki, waoneshe tu wazi kama wako katika mambo ya upotevu, mambo ya kibida kama tulivyofanya sisi insha Allah taala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo usia wake. Kwa hiyo hiyo ndo kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuhusia gisi ya kuwa na subra wakati wa kuiacha bida, kwa sababu kuna maudhi mengi sana yatakujia ndugu Muislam, lakini usiogope, acha bida. Tizama hata dhakara Ibn Kathir rahimahullah fi al-Bidaya wa Nihaya. Imamu Ismail Ibn Kathir Abul Fida amesema katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya kwamba min du'a al-Imami Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, katika dua za Imamu Ahmad ibn Hanbal Allah mrehemu, alikuwa akisema hivi: Allahumma man kana fi min hadhihi al-umma, ewe Mola wangu atakayekuwa katika umma huu ala ghairi alhaqi, katika kinyume na haki, wa huwa yadhunnu annahu ala alhaqi, na huku akijidhania kwamba yuko katika haki, farudduhu ila alhaqi, umrudishe katika haki Allah, maka mtoe katika upotevu, maki achange msimamo, mjalie abadilishe msimamo, liyakuna min ahli alhaqi, ili awe katika watu wa haki. Kwa hiyo Imamu Ahmad ibn Hanbali pia kaonesha kwamba mtu lazima aingie arudie katika haki kama alikuwa ameshapotea, ili asibakie katika mambo ya upotevu. Na hii ndo msimamo wa wote katika wanachuoni wakubwa, maimamu wetu wakubwa, Imamu Shafii, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik, wote walikuwa wanasema hivi: idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi ndo dhehebu langu. Maana yake nini? Ukikutana kauli yake inagongana na kauli ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi achana na kauli yake, fata kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndo ilikuwa msimamo wao, na ukifata huu msimamo, maana yake utakuwa unabadilisha misimamo kila siku, kwa sababu kila siku utakutana maneno mengi yamekwenda kinyume yaliyotokamana na hawa maimamu wetu rahimahumullah, Allah warehemu, rehma iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo tumebadilisha msimamo na tumeingia katika haki, tunaacha bid'a, hatuimbi tena kwa sasa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatufanyi maulidi, hatufanyi zile ibadati zote za kisufi, za kibid'a, zote tumeziacha, na upotevu wote ambao tulikuwa ndani yake tumeshamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba, atuhurumie kutokana na yale, atuthibitishe katika haki kama alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kubadilisha maroho ithibitishe roho yangu katika dini yako. Hapo tumemaliza mada yetu ya leo. Kwa hiyo usikose kusubscribe na kushare na kucomment kutokana na mada kama na hii ambayo tumesema. Jiconnecte kwenye YouTube yetu na TikTok yetu kwa wingi kabisa, ili tuweze kuwapata watu wengi wanaotufata wafate dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum.